Mwendokasi TV.
Ndugu zetu ambao huwa wanakataa kuwa eti hawako pamoja kimahaba. Jana bwana, shirika la wambea duniani linasema kwamba eti pembe la ng'ombe halifichiki. Kwa nini? Walijikuta wakiposti picha zao, yani kila mmoja kwa wakati wake, picha ambazo haziwaonyeshi wakiwa pamoja, lakini wako eneo moja. Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe, alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe. Mbe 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 mbe. Bill Nass navyomjua, afisa uhusiano bingwa wa kupangua mashuti. Shilawadu, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Hello?
Bill Nass, niambie
Yes? Shwari.
mambo vipi?
Poa.
Mzee baba, niko hapa center hapa.
Mimi niko nyumbani.
Uko home?
Yep.
Ah, mbona nimeona picha hapa una slide slide.
Mimi niko nyumbani mzee.
Nimeona picha hapa unateleza teleza.
Niko nyumbani, yani niko nyumbani. Naweza kutumia location, niko Mbezi.
Ah, siku hizi unakaa Mbezi kumbe.
Mbona kaa long time?
Upepo unapovuma.
Yeah, yep.
Mnaishi wote na nani? Na Shemela.
Na nani? Ah, mzee, mimi nakaa mwenyewe mzee. Kwani hujui kama mimi niko single?
Afu kumbe bata zenu nyie hata katikati ya wiki fresh, uongo? Kwa sababu ya ubizi wa fiesta na nini wa Shemela, eh?
Mimi sio mtu wa bata kabisa. Mimi ni mtu wa kuchelewa mtu.
Kama hivyo mmetoka na Shemela mmeenda kuteleza teleza. Hebu mtembezee mkonga hapo nimsalimie.
Baba, mimi nimekwambia niko nyumbani mzee.
Ah, mbona unanifanyia roho mbaya bwana? Hebu mtembezee mkonga Nandy.
Ah, sasa Nandy anakuaje na mimi? Mbona kwa kama vile uelewi rafiki yangu.
Kwa hiyo hamko pamoja, mshaachana.
Hatuna hata ukaribu wala hatujawahi kuwa pamoja. Yaani katika watu ambao nimetoka nao, huyo sijawahi kutoka naye wala sijawahi kumfikiria.
Sijakuuliza kwamba yani hujawahi kumfikiria au hujawahi hivi hivyo vitu vyote hivyo, mimi najua ni unapangua tu mashuti, lakini ukweli moyoni unao.
Ukweli?
Ukweli moyoni unao.
Sijakusikia unasema?
Nasemaje? Sijakuuliza kama umewahi kuwa naye au hujawahi kuwa naye, kwa sababu Watanzania wote wanajua kwamba wewe na Nandy mambo bam bam. Sema tu yani kwamba unajua hizi watu wameoanisha tu haya matukio ya bata lenu, ingawa mjapostiana, lakini yeye ameposti anateleza teleza kule na wewe ukaposti unateleza teleza.
Mimi nimepost na teleza wapi?
Hapo kwa changing room nini?
Yule mzee na kichaa. Wewe umeona kuna picha yangu pia nateleza teleza. Hiyo nimekwambia ni zamani sana, nienda kushoot video ya madogo fulani, tumeshoot na Msafiri na video inakaribia kutoka.
Ambao na Nandy kashirikishwa.
Hii sasa kuhusu Nandy mimi sijui, yani unavyoniuliza kuhusu Nandy kama unanielewa. Sababu mimi hata mimi toka nimeamka sijaingia Instagram, Twitter, sehemu popote. Yaani mimi naingiaga mtandaoni jioni.
Nikamaliza.
Nandy,
Bana, leta tu hivyo hivyo, mimi na haraka. Halo.
Nandy una haraka ya wapi jamani?
Niambie.
Poa, mambo.
Poa.
Ndugu yako hapa Sudi Brown.
Ah, Sudi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Uko wapi?
Niko maeneo ya Tabata nyumbani.
Ah, the African Princess.
Niambie.
Unajua Nandy, katika vitu ambavyo Watanzania wanakupenda na wanakukubali, kwanza nyimbo zako nzuri, unaimba vizuri, tungo nzuri. Kingine unachopendewa ni kwamba uko real, yani wewe huwaga ni mkweli.
Sudi mniambie unachotaka kuniambia bwana.
Hiyo Afrika nzima wanajua the African Princess Nandy ni mkweli.
Sawa, niambie unachotaka kuniambia.
Ila na wasiwasi na kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Muda sio mrefu watu sasa wataanza kuona huyu Nandy huyu fix fix. Yani jini mkata kamba kamba anakunyemelea hivi. Umeligundua hilo?
Sijaelewa unamaanisha nini?
Yaani jini mkata kamba kama anakunyemelea hivi, mwisho wa siku utakuwa unaonekana Nandy huyu fiksi fiksi huyu.
Kwa nini sasa sijaelewa?
Kwa sababu ya nani? Hii issue hizi nani zile picha zako zile unazoteleza teleza zile ambao umeenda pale nani Nesi
Eh.
si hapa nikikuuliza kwamba ulienda na Bill Nass si utakataa?
Ni kweli ndio sijaenda naye, sasa nitakubali kitu ambacho sio.
Nilijua tu.
Ah, ni ukweli sijaenda naye. Kwa nini unasema hivyo?
Mbona wote yani mmezianika siku moja
Tumefika siku moja kivipi?
hizo picha?
Siku moja kivipi? Mimi nimeposti kivangu, sijui kama yeye ameposti picha ambayo ipo naye
Anateleza teleza mara kwenye magemu na nini,
Ah, mimi sijui kwa kweli. Sijaangalia, labda ndo niingie sasa hivi niangalie. Kaposti wapi? Kwenye akaunti yake ya Instagram. Mbona sijaona?
aliweka kwenye WhatsApp status.
Ah, labda kwa sababu siangalia WhatsApp status za watu. Sijui kiukweli.
Nikasema wanafamilia hao.
Mimi nilikuwa hamna kitu kama hicho. Mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Vai na dada yangu.
Nilijua tu.
Kweli?
Apia.
Ah, acha mambo yako. Acha mambo yako bwana, kweli nakwambia.
Nilijua tu.
Ndio hivyo.
Haya bwana, kwa hiyo hamkuwa pamoja eh?
Sikuwa naye pamoja.
Nilijua tu.
Kweli sikuwa naye pamoja. Ile yaani sikiza, haina haja mimi hata kama ni labda ningekutana naye, nikisema nilikutana naye, lakini sikuwa naye pamoja kabisa. Labda ningekuwa hata ningemwona kifaa ningemwona, kwa sababu pale kila mtu anaenda na anafanya shughuli zake. Lakini hata kumwona sikumuona, kwa sababu mimi nilienda usiku na nilikuwa niko na marafiki zangu na kulikuwa hakuna watu.
Nilijua tu. Badamu batamwagika.
Hatushindi. Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z super no Shima flow.